Juu la neema makila kwa Mwenyezi Mungu, juu la neema makila kwa Mwenyezi Mungu.
Maana itakuwa imeshinikizwa na jumuiya za kimataifa zitasema wanawanyima binadamu haki zao. Hayo ndio malengo, na ni kampeni zafanywa kwa namna moja ama nyingine, ni mikakati hasa yawekwa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo sasa, kama hatutokuwa macho, kila mtu akashikilia chake, kila mtu akakamata chake, kila mtu akachunga mzigo wake, basi tutakuja kushtuka hatuna kitu, tumeharibikiwa kabisa. Tuweni macho wazazi, lakini na waalimu wa madrasa. Waalimu wa madrasa ndo watakaoweza kutengeneza hawa watoto wakishirikiana na wazazi, kwa sababu hili jambo kwenye dini yetu limekatazwa, halitakiwi, na ni jambo ambalo hata tamaduni zetu za Kitanzania zinalikataa jambo hilo. Basi yatakiwa tushikane vizuri na hawa waalimu. Mawasiliano yawepo mazuri kati ya mwalimu na wanafunzi. Mtoto akitoka hakikisha amekwenda madrasa na unawasiliana na mwalimu. Je, kijana amefika huko? Hata kama mzazi atashindwa kuuliza kila siku, lakini na wewe mwalimu umemkosa mwanafunzi, muulize mzazi, leo sikumuona fulani, vipi? Alikuwa na dharura gani? Ili isije ikawa nyumbani ametoka amekwenda madrasa, lakini madrasa hakwenda, kaishia njiani, njiani ambako ndo anapata fursa ya kufanya hayo mambo yasiyofaa. Tuweni macho, na sisi walimu ndio wenye dhamana kubwa. Mwalimu, isiwe kazi yako ni mtoto aje na kitabu umsomeshe ushamaliza. Fuatilia pia na nyendo zao watu, fuatilia vijana wako wakubwa ulionao, tabia zao juu ya swala zima hilo na la uzinzi na kadhalika, lakini na wao wawe ni wasaidizi wako wa kufuatilia wale watoto wadogo wadogo tabia zao. Haya ndio malezi, na hii ndio itakuwa maana ya wewe kuwa mwalimu wa madrasa. Lakini mwalimu wa madrasa wewe itakapokuwa kazi yako ni faslun furudhul wudhui sita, ukimaliza haya nendeni, pengine waweza toka hapo nje wakashikana mikono wake kwa waume, wakasimama uchochoroni wanong'ona, wewe mwalimu huna taarifa yoyote wala hujali, na hata ukiwapita huyo wapita enda zao. Pengine zokawakuta watoto wa kiume wako katika maeneo hatarishi, wako katika maeneo ya kifaragha faragha, hawajulikani wafanya nini. Wewe wapita enda zako, wala huwahimizi kwenda nyumbani, wala hufuatilii kwamba kwa nini hawa wana tabia ya kupita pita chochoroni wanakwenda kufanya nini, kwa nini hawa wana tabia ya kwenda chooni wanaaga wanakwenda wawili wawili wanakwenda kufanya nini. Hufuatilii vitu kama hivyo, ulezi wako utakuwa hauna maana. Lakini kikubwa, yote haya utayatekeleza iwapo wewe mwenyewe kwanza umejipamba na hizo tabia zilizo nzuri. Kama wewe mwenyewe, maanake kuna saa nyingine zinakuja tuhuma pia kwa sisi walimu. Mwalimu wa madrasa fulani bana kafanya kitendo hiki kwa mke wa mtu, kafanya kitendo hiki kwa binti wa watu, kafanya kitendo hiki kwa mtoto wa watu wa kiume. Mambo haya yabakie kuwa ni uongo hivyo hivyo. Yakiwa ni uongo, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Lakini kama yakiwa wafanya kweli, hakuna mja dhalili atakayedhalilika fi dunia wal akhira kama wewe. Tuweni waadilifu tunapopewa hizi amana za watu. Amana ya watoto ni kubwa sana. Mtu kukupa mwanawe umlee, umtengeneze, si sawa na lau angelikupa bilioni ngapi uzishike umwekee. Maanake watu watafuta hela kwa ajili ya nini? Wao na familia zao, sio? Sasa hela na mtoto kipi bora? Wewe uliopewa mabilioni ukayahifadhi si sawa na aliyepewa mtoto amtengeneze. Huyo aliyepewa mtoto kapewa amana kubwa mno. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda anatakiwa kutenda na kuacha anatakiwa kuacha. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq.